Naam, dakika 90, dakika za kiume kabisa kutoka kwa Mwananchi na Polisi. Dar es Salaam Young Africans ambaye anaongoza ligi akiwa anaminyana na Polisi Tanzania zimemalizika. Mchezo ambao umefanyika hapa katika jiji la Arusha ambapo umetumika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Dakika 90 ambazo zimeamuliwa na Dickson Ambundo, winga teleza wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo ameisaidia Yanga kuweza kupata alama tatu hapa kwa goli moja ambalo ameweza kulifunga katika kipindi cha pili. Yanga sasa wanakuwa na alama 35 wakiwa wanafuatiwa chini ya mnyama Simba ambaye ni tofauti alama 10, lakini Yanga wakiwa na michezo 13, Simba wakiwa na michezo 12. Baada ya mchezo huu kuisha, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amezungumza juu ya mchezo, ameuonaje na nini aliwaambia wachezaji wake baada ya kutoka suluhu katika kipindi cha kwanza. Baada ya kipindi cha pili, nini amesema kwa wachezaji wake mpaka mabadiliko ya mpira na Yanga wakaonekana kuwa imara na kupata hilo goli moja ambalo Dickson Ambundo ameweza kuifungia Yanga katika siku ya leo.
Difficile, un match très très engagé, très agressif. Et c'est ce qui rend notre tâche, elle était encore plus difficile, car notre jeu il est basé sur le jeu au sol et sur l'échange rapide des ballons. Et je ne veux pas me plaindre des terrains, je dis toujours, il faut s'adapter à mes joueurs, on doit s'adapter. C'était vraiment difficile pour nous un petit peu, la deuxième mi-temps, surtout contre une très bonne équipe qui a de l'engagement et elle a aussi la capacité de bien jouer sur ce terrain. J'ai demandé à mes joueurs plus d'agressivité, plus de volonté pour pouvoir apporter les 3 points. Et je les remercie beaucoup, je les remercie beaucoup donc pour les efforts qu'ils ont faits, malgré que c'est pas facile pour eux.
Anasema kwamba kweli mechi ilikuwa ngumu, lakini muhimu ilikuwa ni matokeo na ndio tulipata. Unajua style yake ya uchezaji huwa anapenda mpira utambae chini. Haitokuwa excuses kwa sababu ya uwanja, japokuwa ndio hivyo, lakini na anapongeza sana timu pinzani, maana ilitumia fursa nzuri, imecheza vizuri kwenye uwanja kama huu. Anasema kwamba mechi kama hizi huwa anajua kama ni ngumu, na ndio maana kipindi cha pili aliwaambia wachezaji wake waje waongeze nguvu zaidi ili wapambane, tutafute ushindi kwa hali na mali.
Asante Saidou, but je veux insister que nous, nous sommes obligés de s'adapter à toutes les possibilités de terrain. Même si on doit jouer à Kilimanjaro, on a dans les montagnes au sommet, on jouera notre prochain match.
Anasema eti sisi yani inatulazimu kuwa na uzoefu wa viwanja vyote ambavyo tutapambana navyo, japokuwa hata tutaenda Kilimanjaro huko anakuambia yeye hamna shida, tutapambana.
Ah, c'est la réalité, on ne peut pas faire autrement.
Anasema ndio ukweli ambao huko hatuwezi tuka deny.
Malengo yetu yalikuwa sio kupoteza mechi, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Timu yetu imecheza vizuri sana, tumefanya kosa moja tumeadhibiwa, lakini yote kwa yote tumecheza vizuri, tunaangalia mbele kwa sababu mechi imeshaisha, ligi bado mbichi, tunataka kuendelea kutafuta pointi nyingine.
Sawa, labda baada ya kupoteza hii leo, target yenu ni nini? Kwa sababu bado Polisi haifanyi vibaya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Target yetu bado ni kushinda, kwa sababu ili uende kwenye malengo yako lazima ushinde, na hatujafanya vizuri sana, tumepata draw kidogo na leo tumepoteza. Tumepoteza mechi yenyewe hii ilikuwa na shida nyingi, tumekuwa tuna mambo mengi, tumeondoka kwenye uwanja wetu, tumeenda, lakini ndio hivyo. Lakini yote kwa yote tunajipanga kwa sababu ligi ni ngumu na lazima tufanye vizuri ili tuweze kuenda kwenye zile nafasi ambazo tunazitaka.
Huyo ni Nasreddine Nabi Mohamed ambaye ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pamoja naye na makamu mwenyekiti wa Polisi Tanzania Robert Munisi. Umeweza kuwasikia vyema. Sasa malengo ya Mwananchi ama Yanga ni nini sasa? Afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassani Bumbuli anatanabaisha vyema juu ya swala hilo.
Tumekuwa Arusha kwa siku zaidi ya 6, na siku hizi zilikuwa zina maana kwamba siku 5 zilikuwa za maandalizi na siku 2 zilikuwa moja ni ya kikanuni ya mchezo tulikuwa twende Moshi, na siku nyingine ya mchezo ilikuwa ni ya leo. Kwa hiyo mchezo umehamishiwa Arusha, umeturahisishia safari ya basi kwenda Arusha, na tunashukuru tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mzuri, polisi wamejitahidi sana sana sana, na walikuwa wanaomba Mungu sana tusiwafunge nyingi, lakini maombi yao yamesikika, tumewafunga goli moja. Sisi muhimu kwetu ilikuwa ni pointi 3 ambazo mwaka jana tulizikosa kwao, lakini pia tulizikosa kule Tanga. Kwa hiyo ile operation ya pointi 6 za kanda ya kaskazini tumeitimiza. Sasa wanayanga tunarudi Dar es Salaam, watutume tena kwenda kwa Mtibwa, twende tukachukue zile pointi 3 zingine, tuwe tumekamilisha mzunguko. Maana Mbeya City tunajua anakuja Dar es Salaam, yeye tunamwandalia misosi pale pale, na tunajua watu wa Mbeya walivyo, Maparachichi na nini na nini tutawaandalia tu, yanatoka kwao, lakini tutafika tutawapa madikodiko na tutapata ushindi.
Unazungumzia Mbeya City ambao mpaka sasa ni timu bora katika ligi kuu na walitoka wafunga wapinzani wenu hivi karibuni. Mtibwa Sugar pia ni miongoni mwa timu bora, wameonyesha ushindani mkubwa katika mechi tano za hapa hivi karibuni. Hauoni kama ikawa ni sababu ya kuwapa ugumu nyie kama vile tumeona ugumu katika mechi ya leo dhidi ya Polisi Tanzania licha ya kuondoka na ushindi?
Timu zote kwa Yanga huwa zinajiandaa sana na timu zote kwa Yanga huwa ni ngumu. Lakini unapozungumzia timu bora kwa msimu huu utakuwa utetei hai kama hutasema Yanga ni timu bora. Ungesema wale watakuja wakipania kujikongoja ili kuwazuia. Lakini kwa ubora tunaamini kwamba sisi tuko bora zaidi ya timu zingine. Ndio maana tupo kileleni juu ya mlima, tunapigwa baridi na tutaendelea kukaa kileleni. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na ubora wa timu zao. Sisi tunahakikisha kwamba tunajiandaa katika ubora wa hali ya juu zaidi ili tuweze kupata ushindi.
Mechi ijayo dhidi ya Mbao FA tunazungumzaje hapa? Lakini sema kana kwamba itachezwa Arusha.
Hapana, mechi ambayo itachezwa Dar es Salaam. Itachezwa Dar es Salaam kwa sababu kwanza kikanuni muda wa kuhamisha mechi umekwisha pita, yani hauwezi ukahamisha mechi. Umeona? Kwa hiyo itachezwa Dar es Salaam. Tutaangalia kama kuna mechi nyingine ya kuja Arusha kwenye raundi ya pili, tutakuja Arusha kwa sababu tuna mechi mbili za kikanuni za kuhamisha uwanja. Lakini Mbao tunaamini ni timu nzuri, lakini sisi ni wazuri zaidi.
Yanga na Polisi Tanzania wote wamecheza michezo 13 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa Yanga wamehamisha nguvu zao katika mchezo wa Mbao FA, lakini pia mchezo wa Mbeya City. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiti wa Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi katika habari mbalimbali za michezo, utatufuatilia pale kwa jina la SpotiLeo. Hapa ni jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Bye bye.